Nitumie nafasi hii kuendelea kuhakikishia wadau wote kwamba sekta binafsi ndani ya serikali ni sekta muhimu sana. Taasisi za kidini ndani ya serikali ni muhimu sana kwetu serikali, kwa sababu tunashirikiana katika utoaji huduma kwenye maeneo mbalimbali. Tunaungana mkono katika jitihada mbalimbali za kuleta maendeleo. Hili ndio ambalo linafanya serikali yetu iungane nanyi. Na wanufaika wa fedha ambazo tumezikusanya leo ni kwenda kukarabati majengo ya kituo cha kulea watoto wenye ulemavu wa akili maarufu kama Mtoni Maalum kilichoko hapa jijini Dar es Salaam, kinachohudumia watoto wenye mtindio wa ubongo, Down syndrome pamoja na usoji, na baadhi yao tumewaona hapa. Lakini fedha hizi pia tunazipeleka kule hospitali yetu maarufu ya rufaa ya KCMC iliyoko mkoani Kilimanjaro katika kitengo cha kuhudumia watoto wanaozaliwa kabla muda wao. Kwa upande mwingine, kauli mbiu hiki nimekuwa ni kielelezo cha kuiunga mkono serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuimarisha huduma za jamii hususani sekta hii ya afya ikiwemo ya watoto njiti na wenye ulemavu wa akili. Mazoezi ni afya, mazoezi ni faraja. Tunapokutana wengi namna hii, tunajenga urafiki na kufahamiana, tunatengeneza furaha ya pamoja. Watanzania tuweke utaratibu wa kufanya mazoezi ili kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza ambayo kwa sasa yamekuwa tishio kwa jamii yetu. Sio lazima ukimbie mbio ndefu hizo, kama ambavyo leo tulianza hapa tukufika wote kule Pachani pamoja, lakini tuliporudi tumewakuta tena hivyo hivyo kidogo kidogo. Tujiunge pamoja katika vikundi au mtu mmoja mmoja, wanafamilia, kufanya mazoezi ya kutembea, kukimbia. Na ukiona kutembea huko labda magari, basi wewe zunguka nyumba yako mara mbili mara tatu inatosha, ili mradi unapata unachemka, unatoka jasho. Jasho ni alama kuu.